Ni kushukuru watu wa Ol Kalou kwa ile kazi ambayo walifanya na kumpongeza Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Seneta Methu kwa ile kazi ambayo walifanya, wakathibitishia Kenya kwamba unaweza kuwa na polisi, ukuwe na jeshi, ukuwe na pesa, lakini sauti ya mwananchi kama imeamua, imeamua. Ile kivumbi ambayo UDA wameonyeshwa kule Ol Kalou ni dalili ya kwamba 2027 kitaumana. Wamepata less than 13%. Hata ile kura ambaye Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa anapata kule mlimani it was 25%. Hawa wamepata nusu ya hiyo. Sayaitile yaitile ta hata mwezi neno vandu vefwe, hiyo ndio mfano natakana kufuata, na nimekuwa nikiambia watu kwamba msidanganyike ya kwamba hatuwezi kushinda president kwa sababu ako kwa kiti. Amepeleka timu yake kule yote, wabunge nani wote wamekuwa pale, hata magavana wamekuwa pale, na sisi na mawaziri, na sisi upande wetu huu hatukupeleka mtu, tulipeleka kale kajamaa kama ndevu kanaitwa Methu na watu wa Nyandarua, si ndio? Na wakaonyesha mambo mazuri. Na mimi ningependa kuomba hii serikali, President Ruto, let democracy flourish. Enda soma katiba tena. Mambo ya uchaguzi sio vita, is not unhealthy competition. Ni jukumu la wananchi kuchagua viongozi ambao wanataka. Uweze kuja na fujo na bribery na kuweka mazingira mabaya eti uimpose candidates kwa watu. Hiyo kitu haitakubalika. Na IEBC, please develop some muscle also, kuwa na some spine, enforce the electoral code of conduct. Maana ile mambo ilifanyika kule Nyandarua haikuwa mambo mazuri, watu wanapigwa, bribery inafanywa mchana, na hiyo ni dalili kwamba 2027 wanapanga kufanya hiyo maneno, but you're going to still do to defeat them.